Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Niffer. Niffer aliweza kufanyiwa interview pale EFM na kinakumbuka, na alizungumza mambo kadha wa kadha, haswa kuhusiana na issue nzima ya yeye kuweza kuhusishwa katika mahusiano na Patrick Kanumba. Na kiukweli Niffer hakujibu moja kwa moja, lakini majibu yake hata mle studio waliweza kuamini kwamba bwana, kumbe Niffer ni kweli alikuwa katika mahusiano na Patrick Kanumba, ila sema tu walizinguana na wakawa wame break up, wakawa wameachana. Lakini Niffer bado anaamini kuwa Patrick Kanumba, kama Mwenyezi Mungu amepanga kwamba Patrick ndo atakuja kuwa mume wake, basi Niffer anakuambia anaamini atarudi tu. Unaona bwana, atarudi tu, kitu ambacho kiukweli kina Dr. Kumbuka alishangilia sana. Mle studio watu walishangilia sana baada ya huyu mwanadada Niffer kuwa amesema kwamba kama kweli Mwenyezi Mungu alipanga kwamba Patrick ndo aje kuwa mume wake, basi atarudi tu. Lakini sasa waja pia wakaenda mbali zaidi, waka ongelea sana kuhusiana na sura ya huyu mrembo Haris, ukiachilia mbali na yale ma editing ambayo waga wanayafanya, mafilter filter kama yote, makeup kama zote. Lakini sasa hapa alipokuwa hapa studio EFM, manake picha zake rangi yake halisi iliweza kuonekana. Watu wakaanza kumcheka sana kwamba kumbe ni mwanadada mbaya sana. Ni mwanadada ambaye tofauti kabisa na picha ambavyo waga zinaonesha. Kwenye picha anaonekana ni mweupe, rangi fulani hivi chocolate color safi, unajua zile. Lakini huku kwenye muonekano wake halisi bila filter, mdada huyu anaonekana ni mweusi sana. Mweusi sana. Sasa watu wameanza kumchamba kweli kweli kwamba bwana huyu Niffer vipi, mbona kumbe kwenye zile picha ni tofauti na jinsi ambavyo alivyo hapo ambapo wamemchukua live bila mafita, bila manini, bila manini. Nadhani tuangalie jamani hapo video.
Yaani waende na mwisho wa siku yule kama ameandikiwa kuwa mume wangu atarudi hata kama ni miaka.
Kwa maana hiyo hapo lile swali tu hatakuwa kumbe ni majibu yote tume.
Ndio
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unamwona Niffer anasema kwamba kama Patrick alikuwa ni fungu lake basi atarudi katika maisha yake, lakini kama Mwenyezi Mungu hakupanga Patrick aje kuwa mwanamume wake basi ataenda mazima. Huyu akaja akasema kweli hata mimi nimeamini Niffer anampenda sana Patrick. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba kwani mna uhakika huyo ni ndio Niffer? Watu wanaulizana kwamba mna uhakika huyo ndo Niffer? Kwa sababu amebadilika sana, tofauti na vile alivyokuwa kwenye picha zake, tofauti na vile ambavyo tunamuonaga kwenye video zake. Lakini kumbe kule bwana sasa hivi kuna ma-application kibao tu. Ndio maana nakwambia usirubunike sana na wadada wa Instagram, kwa sababu unaweza kuozewa mbuzi kwenye junior. Huyu akaja akasema kuanzia leo siamini picha za filter. Naona bwana kwamba huyu anasema kuanzia leo haamini tena picha za filter. Unaona bwana, unaweza wanasema huyu sasa ndo Niffer wa live na kuna Niffer online. Kwa hiyo ukimwagiza Niffer online anayekuja ni huyo. Huyu akaja akasema kwamba mbona jamani ni mbaya hivi? Watu wanashangazwa sana na hilo kwamba mbona Niffer amekuwa ni mbaya ghafla sana, kwa ni mbaya sana, lakini kumbe wanashindwa kuelewa kwamba huyo ndo Niffer. Unaona? Mwingine pia akaja akasema kwamba watu washaanza na sherehe jamani. Baada tu ya Niffer kuwa amesema kwamba kama Patrick ndo alikuwa mwanaume wake wa maisha yake, maanake atarudi katika maisha yake, lakini kama kuwa mwanaume wake basi atachapa mwendo. Kina Dr. Kumbuka alivyoshangilia. So hapa anasema kwamba du, Watu tayari washaanza na sherehe. Mwingine pia akaja akasema kwa sasa tuliosomea Cuba tushajua hawa washazagamwana. Unaona bwana kwamba kwa wale ambao wamesomea Cuba sasa hivi tayari washajua kwamba hapa kumbe bwana Niffer pamoja na Patrick washagazagamwana. Mwingine pia akaja akasema habari za asubuhi filter mamae, anasema nimecheka kichizi. Eti anasema habari za asubuhi filter, habari za asubuhi filter. Mwingine pia akaja akasema kwamba ila Watanzania kwa sasa kwamba mimi na homegirl wangu tazame tizame, chokonoe chokonoe, filter filter. Mwingine pia akaja akasema kwamba atarudi tu, au sio? Yakaja akasema ndo kwamba ndio kama wangu ni wangu tu. Yakaja akasema kwamba nenda kazurure, kwa sababu kwamba hatukuelewi. Mwingine pia akaja akasema kwamba amekuwa umeme, kwa sababu kwamba arudi kwa sura hiyo ilivyokuwa mbovu na pua yake kama bombardier, kwamba bwana Patrick hawezi kurudi kwa Niffer kwa sababu sura yake ni mbovu sana. Yakaja akasema kwamba kweli ni maamini shikamo filter, kumbe hana tofauti na sisi kwamba hana tofauti na sisi, anasema Tausi Bibi Genge. Mwingine pia akaja akasema kwamba na ile pua sasa anasema kwamba na ile pua sasa over la mzee Baba Levo. Kwamba na ile pua sasa over la mzee Baba Levo. Pia anasema kwamba jamani, dunia hii bado kung'ang'ania mapenzi au ndo ugumu wa maisha nini unawasumbua wadada wa mjini. Mwingine pia akaja akasema kwamba hana pa kwenda ndio maana anamng'ang'ania Patrick. Kwa sababu kwamba yani ni hatari jamani, badala watafute kazi, wana kazi ya kutafuta matatizo tu. Kwa sababu kwamba sasa Niffer atafute kazi gani na akupe jina kwamba au nikupe jina analotumia IG ukakagua anachokifanya. Kwa sababu kwamba sasa ndo alazimisha mapenzi kwa ambaye hakutaki, si ampigie baba yake jamani. Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba nice, so nice Niffer. Haya bwana.